Na hapo amekuvizia tu, lakini asingeweza kukudhibiti kwa chochote, na ndio maana ameondoka. Safi.
Chilemoke, chilemoke.
Ulikuwa wapi muda wote huu?
Mume wangu, si nilikwambia naenda kufuata mahitaji.
Kichwa changu kina mambo mengi sana, lakini bado wewe unazidi kuniongezea. Hiki kipindi mimi siko sawa, na nilikuwa nategemea wewe ndio mtu pekee ambaye ungekuwa unanipa faraja, lakini bado unaniumiza kichwa.
Sasa mume wangu, nimekosea nini? Nimekosea kwenda kuandalia chakula au nimekosea kwenda kufuata mahitaji?
Usijifanye hujui, unajua ulichokifanya.
Nimefanya nini tena mume wangu?
Kipindi nilivyokuambia kwamba kuna mambo yangu nataka niyamalizie kisha nije na kwako, lakini bado sijayamaliza. Nimeamua kuyaweka pembeni kidogo, nataka nishughulike na mambo yako. Sasa kuanzia muda huu tunaozungumza hapa, nifuate.
Sasa tunaenda wapi? Si natakiwa nikakuandalia chakula.
Sina imani kama una ukulima wa kusikia. Nilichokizungumza nadhani umekielewa. Nifuate.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala. Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu. Ilimo silinale.
Kwa hiyo Siwa ameona akizungumza na mimi hapa tukakaa hoteli ndoni anapungukiwa nini? Kwa anasaminisha usingizi. Ngoja. Ngoja. Yaani kila loshiko ekaede eleo bizandolo kete atolea kwa mgangani. Linatoka ile jambo linaingia jambo, linatoka ile jambo linaingia hili. Hadi kuna sometimes mimi nawaza, unajua kila mtu anapoishi maisha fulani hivi huwa anaiwaza kesho yake na kuitengeneza. Haya, mimi nawaza hapa kesho yangu naitengeneza vipi? Na nalinda vimisukule ya kesho yangu, na mimi enda nitalinda, nitakuwa msukule. Pitia pitia vibajanga tu hata suluhisho hamna. Yaani hapa ni kama vile niko gizani. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Haya, mwenzangu. Mbona umerudi hujaniita wala hujanitafuta? Umekaa kimya. Nikuelewe vipi sasa?
Yaani hapo Biasimini niseme tu kwamba kuna kamsemo huwa kanasema ukisikia pa ujue imekukosa, usiposikia ujue imekupata.
Ah? Nikisikia pa najua imenikosa. Naomba nikuulize. Mbona ile ufumbo silielewi? Ulionifumbia. Maana yake nini kwanza?
Yaani hapo sawa, ipo hivi. Mimi nimetekeleza kile ambacho umeniagiza. Umeona Biasimini? Nimezunguka kila sehemu ninayojua, nimezurura zurura. Nimeona tu labda vibiguni, kana sema nivichunguze labda ni vyake. Ile kuvisogelea karibu kumbe itakuwa ni kuku alikuwa na vifaranga vyake. Kwa hiyo ni vimiguu vidogo. Sasa mwanzo nikajua ni vya baba mdogo, lakini nikajua sio vyenyewe tena hivi. Kwa hiyo nimeendelea kutafuta we, nimeteseka. Yaani ungeniona hadi ungenionea huruma. Jasho limetiririka, mwili ukanyong'onyea, nikalegea. Nimekaa huko. Nikasema isiwe kesi kwa sababu nimemkosa baba mdogo. Isije nikakaa huku huku wakaja wakafikiria vingine labda na mimi nimepotea tena kiatu. Nikaamua kurudi zangu maskani hapa. Kwa hiyo ndivyo ile msemo wangu kwamba ukisikia paa imekukosa, ukisipoisikia imekupata.
Ndio hivyo maana yangu sasa. Kwa hiyo ukimya uliotawala hapa toka nimerudi mimi, kwa sababu nimekakosa kaba mdogo Obi. Ningekapata tu mwenyewe kikao cha kuambia.
Samahani mwalimu wangu, kuna jambo nataka nikuombe.
Sawa, nakusikiliza.
Ni muda mrefu niko hapa. Nilikuwa nahitaji niende nyumbani mara moja nikawasalimie. Unajua sijaonana nao tangia siku ambayo unanikabidhi uganga.
Nimekuelewa na unaweza ukaenda, ila hakikisha magharibi sikukute nje ya hapa. Ikifika tu alasiri uwe ushawasili hapa. Umenielewa?
Nimekuelewa. Asante nashukuru.
Nazidi kunichanganya. Nimekuagiza maana yake ukimpata babako urudi naye. Unarudi unakuja kunipa Kiswahili kingine kabisa. Mbona mnazidi kunichanganya bwana? Nazidi kuchanganyikiwa. Nitafanya nini? Melissa nimemtuma naye. Mpaka saa hizi hajarudi. Haya, naona nipa majibu hayaeleweki. Hao unataka nichanganyikiwe kama babako mdogo?
Ngoja kwanza, ngoja wewe mama. Haya, sasa ukichanganyikiwa wewe, haya mimi sikula yako nani tena atakuwa anawekea uangalizi wa kuleta tuunga. Haya mimi nitaenda wapi sasa pa kukimbilia pengine? Ndio kimbilio langu kwa sasa. Unafanya napata mshahara. Ndugu zangu kina Zaifat huko wanakuwa wanakula wanaridhika. Ndugu zangu geto huko wanaenjoy. Haya nao tena ukichizika. Wewe hapo tu angalia tu mchakato mwingine, lakini sio na wewe tena wewe kama kaba mdogo.
Ndio mnayoyataka. Sasa nisikilize nitachokuambia. Nataka ubaki hapa. Mimi naondoka. Uangalie hapa eneo hili lote uliangalie. Sio narudi hapa nisikukute. Utanichanganya na utajua mbivu mbichi. Wewe umeshindwa kumpata wewe. Niache mimi nikamtafute. Popote pale nitaenda, nitapompata mimi nitarudi na mume wangu.
Basi ni jambo la heri Biasimini kuliko kusema eti tena wewe uchanganyikiwe kama kaba mdogo, inakuwa sio vizuri. Ila hayo maamuzi ni mazuri, umeona. Pengine mimi labda jicho langu sio la kuona mbali, wewe ni mtu mzima. Unajua tena mkupa dawa. Wenda kamtafute kama ulivyoniambia, mimi nakaa hapa Lindoni, sitoki siendi sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi nitakuwepo makini sana Lindo. Wewe nini utanikuta Biasimini?
Sawa, mimi naondoka.
Sasa mbona kanaenda ndani tena sasa? Kwa sababu kukaribiana tu kila siku. Wewe nakumtafuta mimi mama, kwa heri ufike salama na urudi kwa heri. Urudi kwa heri, ufike salama, urudi kwa heri. Kisa ameshaelewa sasa. Yeah.
Dadangu, vipi baruza?
Poa. Nzuri. Salama. Mzima kabisa.
Hii kweli ishakuwa ng'ani. Dasita alikuwa mzima kabisa. Anaongea baridi nini? Yaani Mungu, kwa unatupa adha kila siku kwa hii familia.
Ulichojaliwa wewe ni baraka za matembezi tu, lakini sio baraka za malezi. Yaani wewe kutwa kiguu na njia, hujui wapi unakwenda, hujui wapi unatokea. Na mnasema akili ni nywele. Mbona zako kwa umezisokota? Au akili yako wewe imekaa moja moja kama zilivyokaa nywele zako? Alafu baadaye ukikaa unajiita kichwa cha familia. Asa wewe kichwa cha familia au kichwa cha pundamilia? Huo ni ufyonto. Tena ufyonto golo kabisa. Na ndio maana mimi sipendi mazoea.
Na sitaki mazoea na mtu yeyote mimi.
Tazama wanavyoishi, kama ni machizi hawa watopona, wakiambiwa wasikii, tuwaombe labda Mungu atazame hawa. Walipokuwa watoto hawajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mengwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui.
Baba wangu. Mbona kama umepoa? Changamka. Nikajua na manyonyo. Yaani nilikuwa na hamu kubwa sana udugu wangu kukuona. Lakini imekuwa kama kadhalika mentali, mara pap huyu hapo umetokeza. Kama Mungu tu. Allah subhanahu wa ta'ala, asante kwa kunikutanisha na yule raia. Haya, kwanza tusalimiane. It's me again, Mr. Bodani. Haya.
Poa, vipi?
I'm fine. I'm fine. Bwana wewe, taarifa zako mimi nilizipata kwamba unataka kuoa. Mbaya zaidi hauna mshenga. Nikaona Bwaga Iyala yuko hapa, mzee wa maswala. Mzee mwenye nyadhifa zake, mkulangai nzima, mwenye degree. Watu tuliosoma soma sana vitengo. Mshenga wa kujitegemea. Ungenifuata ukaniambia, Bwaga, jambo langu hili hapa, naomba unisaidie. Alafu kingine kitu ambacho hujasahau kwamba sehemu ambapo wewe unapoenda kuoa ile nyumba mimi naimudu, ile familia in short naimudu. In short actually. Mbali na mbali au mbali na yote, kwamba mtu unaenda kumuoa ni shoga yangu, udugu wangu. Kwa hiyo cha msingi na kitu kikubwa kinachotakiwa, I'm giving me my card, nianze kusambaza, nipeleke posa, shughuli ifanyike. Ikishafanyika tu pio, mnawekana ndani. Mkishawekana ndani, usisahau kwamba kuna ugomvi. Kuna jambo linaweza likatokea. Mshenga mnanifuata. Hey bwaga, is family member, is ushauri, tumegombana. Na wapeni ushauri.
Sina magongo nachechemea, shida ya moyo hawezi kuongea, ghafla songo mbona kwambia wako.
Mpenzi wangu mie huyo, nakuona unarudi mdogo mdogo.
Sasa ndio kuzurura nitazurura, lakini lazima nijue kwamba mtaani nimemwacha mampenzi. Vipi lakini mitikasi yako kulipoenda, umekutana na mwalimu wako Shunda?
Hapana. Alafu mpenzi wangu, umetoka huko njia nzima unavuta eh. Umefika hapa nyumbani bado unaendelea kuvuta. Hadi unaongea na mpenzi wako unavuta tu. Kweli? Sasa hapo utakuwa unanisikiliza mimi au hiyo sigara?
Baridi mampenzi, basi tula, mimi naipiga nyundo isiwe kesi au vipi?
Hapo sasa tutaelewana. Nimeenda hadi kwenye nyumba ya yule mwalimu. Nimegonga, nimeita, lakini sikumkuta. Wakati narudi nyumbani, nikakutana na yule rafiki yako yule mwenye virasta. Kuna muda ulikuwa unaongea naye hapa ameshika begi hivi.
Ah, Zayumba.
Eh, huyo huyo.
Yule mchizi mimi nilikuwa na miadi ya kukutana naye, sema kutokana na mitikasi yangu haijakaa sawa, nikaona bora nigeuke, ila nitakutana naye kwa wakati mwingine.
Lakini chibaba wangu, mimi nimekumisi. Nahitaji sasa hivi tuwe wote. Lakini kabla tujaingia huko ndani, naomba uende dukani ukanunue pipi au bigijio ili uweze kutoa hiyo harufu, maana mimi hata siipendi.
Kusema kurudi tena dukani mampenzi, mimi nitakuwa nakuongopea. Sema sio swala, tukishaza mandichi hapo, mimi naenda kuteka mazingira ya mswaki, naenda kupiga, alafu kila kitu kinakuwa shebele au vipi? Ash.
Sikufichi, nilitaka nipite.
Sikia nikwambie. Hilo swala unaloongea lipo sahihi. Alafu hivi unavyoniona mimi, naweza nikakufuata nikombe ushauri kuhusu swala la ndoa?
Yes, of course. Of course. Of course. Unajua na hata hii Mkuranga hii, sio Mkuranga tu, ni vijiji vyote kuna wale watemi.
Wale wazee wakubwa, wale wazee wa miungu wakubwa, wale wana vyeo vyao, mtu anapewa cheo, mwenyekiti pale anapewa cheo chake. Inashindikanaje mimi kunipa hicho cheo? Ukanipa ridhaa, nikapiga kauli mbiu zangu za hapa na pale, papatu papatu, mambo yakakaa inavyotakiwa. Give me my work, man. Are you shit nigga?
Unahitaji nikupe majukumu hayo. Umeoa?
Mizimu imepanda, mizimu imepanda, mizimu imepanda. Inasema usizungumzie hilo swala, unaigusa kwenye mshono. Acha kuzungumzia hilo swala. Msikize nikwambie. Usilete papatu papatu nyingi sana zitakuponza. Kwa cha msingi, ukiona jambo ni zito sana, vileke vizende vindi viroza.
Wewe nisikize nikwambie. Unahitaji kuwa mshenga hali hujaoa. Kama una mambo ya msingi ya kuniambia, niache niende zangu.
Ile hali hujawahi kuoa. Kama una mambo ya msingi naomba niache niende zangu. Watu mnajiamini kweli hapa. Mtakuwa unapoteza na bahati. Unashindwa kunipa nanili kazi hapa, nikakuchapia kazi, kazi yako ikaenda. Watu tunadhalilishana. Just do hapa amepita mtu amekuwa tunanichamba kama hivyo. Sina aibika mimi hapa naonekana kama sieleweki. Why? Kitu gani hivi sasa hivi?
Ah, kakaangu huyo. Shikamoo kaka.
Marhaba, za saizi.
Salama.
Unaelekea wapi?
Naenda hapo kwa Shakila mara moja.
Aha. Nimepata taarifa zako kwamba umeanzisha mahusiano na mwanaume ambaye tayari ana mke wake. Hivi wanaume wote hapa kijijini ambao hawajaoa, hujawaona mpaka umeenda kuanzisha mahusiano na mume wa mtu? Tambua hiki ulichokianzisha kinahatarisha maisha yako. Hivi unafikiri akipata taarifa huyu mwenye mume, unafikiri atafurahi? Na pia ulimwengu huu wa sasa hivi tuliokuwepo nao sio kama wa zamani. Ukewenza ulikuwa zamani, na sasa hivi watu wanajali kitu kuliko utu. Na usizani aliyokupo naye yeye atakubali, wao walishaanzisha maisha yao huko, alafu wewe uje kuyaingilia. Hicho kitu sikipendi na sihitaji kukiona.
Sawa, nimekuelewa.
Sio kunielewa tu, nitakufanya kama nilivyokuambia.
Kwani jamani, mbona vile vile kuingia mapenzi ya watu? Kwani mimi nikimpenda Makoroboi kuna nini? Acha niwe king'ang'a bwana.
100, 100, anyonyo. Ndio.
Mkaka mambo.
Acha na kunguni jimeona vizuri kabisa. Ndio. Apiga kabisa. Kuni zimefika. Gari hilo jim jim. Au we. Aenda, aenda.
Heshima yako mume wangu.
Asante. Mbona umerudi bila taarifa? Hali ya kuwa nimekuacha kule na wifi yako, ikiwa unajua fika sisi tuna mapambano huko.
Ni kweli mume wangu, nalijua hilo, lakini huwa nakukumbuka sana, ndio maana nimekuja.
Ni sawa, lakini unatakiwa kuangalia nyakati ulizonazo. Sasa hivi tuko kwenye mapambano. Unahisi wakati uko njiani unakuja huku kungetokea jambo lolote, huoni kama ingekuwa ni tatizo?
Hapana, nilitaka kujua na usalama wenu pia. Naomba unisamehe.
Sawa, lakini hauna muda kukaa tena hapa, maana umekuja wakati ambao mapambano tayari yameanza. Ila karibu.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo bababa. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge bale.
Hatimaye mfungwa leo katoka gerezani.
Kwa mimi mfungwa. Watu hamna jema nyinyi. Nikikaa kule polini, oh, uje kutuona, sijui ni nini umetususa. Nimekuja kuwaona naenda mimi mfungwa. Sasa safari hii nikiondoka, sirudi hapa mpaka kisha nipata kilinge changu.
Nenda sema ujue hata utani jamani.
Utani gani?
Nakutania tu maana mwenyewe nilikumisi hapa nimefurahi hatari. Sema ujue tu ndugu yangu.
Shangazi kwa
Shangazi katoka sasa hivi kaenda kwenye vikundi vyake.
hajaacha tu. Nikajua nikija hapa tabadilika, lakini mambo ndo yale yale yanaendelea.
Sasa akisema ache atumachia nani? Eh?
Haya sawa. Mimi hapa nakaa namsubiri, lakini mwisho wangu alasiri. Ikifika alasiri hapa naondoka nikuti. Nimepika nini?
Hata sijapika na kwanza nikashe jiko ndio nikupikie dada.
Subira. Unajiendekeza mtoto mvivu wewe. Hatari. Kwa hiyo saa hizi, kwa hiyo shangazi ameondoka na njaa.
Hamna dada, ameshakula. Sema tu nilikuwa nakutania chakula kipo ndani.
Utani wa ukweli wa uchoyo. Una lolote? Nikajipakulie mimi mara.
Mbona haraka hivyo jamani?
Haraka mimi mwenyewe ndio mwenye njaa. Na umeniambia hujapika. Maana utani huo ukweli. Nitaondoka bila kula. Gonga jipakulie mwenyewe. Upo? Nakujua kwa.
Yaani kumekuwa hamna mtu yoyote. Kipende nilimwacha hapa. Yupo wapi? Ba mdogo naye ndo hayupo, Jasmine hayupo, na Elisa naye hayupo. Sasa muda huu niutumie kufanya mazoezi yangu. Natoka hapa naruka shwa mpaka nyuma, narudi. Alafu shwa mpaka kule, narudi. Alafu napiga ruti ndefu shwa mpaka kwa majirani, naenda hata kutoka kwenye uwanja wa mtu. Kabla wenyewe hawajaniona narudi. Hapa sasa subiri nianze na nyuma huko. Ah, jamani, subiri niwahi haraka haraka kabla hawajarudi. Hapa sasa bado zamu ya majirani.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza.
Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana.